Na ile hatua utachukua, tunajua unachukua kila hatua kwa ajili ya faida ya kila Mkenya. Tuweke Kenya hii iwe kitu kimoja. Na tunasema asante. Wacha tutarajie ile mawaziri utatutolea kulingana na mwito ya Wakenya. Sisi kama wajumbe tuko tayari kurudi bungeni na kusaisha kuambatana na sheria kwa ajili ya mpangilio, kwa sababu Kenya hii lazima tuende pamoja. So Rais, tuko na wewe, tunakuunga mkono na tutasimama pamoja na wewe, utuongoze, utuelekeze mwelekeo mpya katika Kenya hii, ili hii Kenya iwe kubwa, kila mmoja apokelewe. Haina makosa, sisi kila mmoja akipokelewa katika Kenya hii, tutaungana pamoja, tutaenda barabara moja.
Sikia yote akiongea mambo ya mazingira. Eh? Inaharibu hiyo barabara. Ni contractor ameharibu. Tunalima mahali ambapo hastahili kulima, tunalima mpaka chemichemi, mpaka kwa mteremko.
From there we go to the next level. Already I said by name, mimi Thomas Kipyegon, Senior Chief.
Lakini sikosi. Kabla niseme chochote, kuna wale tume.
Very good. Pandule Kapsabet. Roho Kortela na Kapsabet principal. Very good. Welcome mahali walipo. Leo tuna furaha kwa sababu tuko na walimu wakuu principals, wasimame tu mahali wapo.
Na tungependa hata siku moja tusikie kwamba hii jirani yetu wameamua kwa.
Asante, asante chief, mkurugenzi, mtendakazi, mwenyekiti wa
Area admin. Viongozi machifu wale waliokuwa hapa hivi tafadhali.
Sasa wale ambao walikuwa wanasema William Ruto hawezi kusikiza kitu ya mtu, wameona president anasikiza Wakenya. Kama amevunja serikali yake yote, ministers yote, si hiyo ni kusikiza Wakenya? Si ni kweli? Na sasa tumpe nafasi alete Wakenya wengi kuingia kwa serikali. We want to expand the political space so that we have more people in government and we have a stable country. Because hii Kenya inatoshea sisi wote. So kuelekea hapo mbele, tumekubalia rais ashirikiane na Wakenya wale wote, walete ndani ya serikali, ndio Wakenya wote waweze kufaidika, kwa sababu yeye ndio rais ya Wakenya wote regardless of how they voted. So we've agreed with the president that expand the political space, let us have political strength in parliament, let us have political stability in our country so that we can be able to build a prosperous Kenya. Hiyo tumekubaliana na rais. So mkiona hapo mbele watu wengine wakiletwa ndani ya serikali, mjue ni ile kustabilize serikali. So watu wengi wataingia kwa serikali. I want to tell you for free. Sisi kama jamii ya pande hii, we should have ya jamii ya Kalenjin lazima pia tupatie wengine nafasi ndio tukue a strong team. That is how Kenya we want is going to be. So kwa hivyo mtaona hapo mbele takuwa na Wakenya wengi na ni mzuri for stability.